Masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa tujifunze yaliyomo kwenye kikombe kimoja cha kahawa inaweza ikabeba vitu vingapi? Karibu sana. Kitu cha kwanza ambacho inaweza ikapatikana kwenye kikombe kimoja cha kahawa ni pamoja na maji, yani water. Kikombe kimoja cha kahawa inaweza ikabeba maji kwa asilimia 97.8 hadi asilimia 99.3. Na hii inategemeana na kiasi cha maji pamoja na unga wa kahawa ambao imewekwa humo ndani. Na kitu cha pili ambacho kikombe kimoja cha kahawa inaweza ikawa nayo ni pamoja na wanga, tunaita carbohydrate. Kikombe kimoja cha kahawa inaweza ikabeba wanga asilimia 0.4 hadi asilimia 1.5. Hii inajumuisha sukari pamoja na starch. Lakini kitu cha tatu ambacho kikombe kimoja cha kahawa kinaweza kikabeba ni pamoja na sumu aina ya caffeine au dutu aina ya caffeine, ambapo tunasema kwamba inaweza kawa na miligramu 58 hadi 212 ya caffeine kwa mils 100. Tunasema kwamba mmea unaoongoza kuwa na caffeine kwa kiasi kikubwa ni kahawa. Lakini kitu cha nne ambacho kinaweza kupatikana kwenye kikombe kimoja cha kahawa ni pamoja na vitamin na madini. Tunasema kwamba hizi hupatikana kwa kiasi kidogo sana kwenye kikombe kimoja cha kahawa au kwenye kahawa. Mfano, niacin hupatikana kwa miligramu 0.22 kwa mils 100. Lakini magnesium pia hupatikana kwa miligramu 5 kwa mils 100. Na potassium hupatikana kwa miligramu 54 kwa mils 100. Kwa hivyo tunasema kwamba kahawa hubeba virutubisho kwa kiasi kidogo sana pamoja na vitamin. Kwa hivyo inatakiwa sasa tutumie kwa kiasi ambacho kinahitajika ili tuweze kudumisha afya zetu kwa wale wanaotumia. Lakini kama una matatizo ya kiafya zaidi, tunakushauri usipendelee sana kutumia kahawa. Wengi wanatumia kahawa kwa kupunguza uzito na kweli inaleta mafanikio makubwa sana, wanakuwa wanachanganya na limao, lakini mwisho wa siku inaweza kaleta matatizo katika mwili wako. Tumia kwa kiasi kidogo. Kitu namba 5 ambacho pia hupatikana kwenye kikombe kimoja cha kahawa ni pamoja na caffeic na chlorogenic acid. Mara nyingi hizi husaidia umeng'enyaji wa chakula katika tumbo la binadamu kwenda vizuri kabisa. Hiyo ni faida nyingine ambayo pia unapotumia kikombe kimoja cha kofi au kahawa, basi unaweza ukapata kitu kama hicho. Lakini kitu cha sita ambacho tunaweza tukapata kwenye kikombe kimoja cha kahawa ni pamoja na mafuta mahususi tunaita essential oil, na hii ndio inafanya kahawa isiwe na ladha nzuri sana, tunaita flavor na aromatic. Na hii inaweza kapelekea changamoto fulani fulani kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Pia inaweza kapelekea gastritis pamoja na vidonda kwenye mfuko wa chakula tunaita gastric ulcers au duodenum ulcers, muda mwingine kwenye mwanzo wa utumbo mdogo. Kwa hivyo tutumie kahawa kwa kiasi kidogo sana. Na kwa leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza kitu ambacho kinapatikana au vitu vilivyomo kwenye kikombe kimoja cha kahawa. Asante sana na ubarikiwe sana.